Mwachane guy. Utaumiza mwingine guy, achana achana.
Hello, what's up guys again, welcome again to LevyneTV. So guys, today mkiangalia hapa niko na Kelvin na Kelvin ameweza kuniita hapa, there's a thing alikuwa anataka kusema. So nimekuja tumepatana na beshte yake hapa. So I wanted to know like there's a thing inaendelea. So nimekaa na wase about 5 huko nyuma, niko na Steve huko, niko na Mike. So big up to you. Nimekuja na wasee watano hapo hivi so that naona make sure kwamba tukiwa hapa tuko fresh zaidi. So guys, kindly remember to subscribe to our YouTube channel, elekea 50K subscribers ndo tukielekea 100K na tukisonga mbele. So guys, thank you for being with us for this long time na tunashukuru. So Kelvin ako hapa. Kelvin ameweza kusema kwamba ameweza kuchange. So let me hope the best kwamba Kelvin amechange na itakuwa a good thing. Eje?
Niko fiti mzee.
Uko aje?
Niko fresh barida.
Aha. Sasa you are a new face, sijai kuona.
Poa sana. Mi nakuanga.
Unakwanga.
Eh, naitwa Kido.
Unaitwa nani? Kido.
Mm.
Okay. So Kelvin, what's the big thing umeniitia hapa hivi ukaniambia tukuja hapa? By the way guys, tumetafuta hapa juu because of the lighting na hatuna lighting ya kutosha, so I had to make sure like nyinyi mwenye mnawatch hapo unaona a good thing yenye iko clear, so we had to come hapa juu ndo tupate lighting yenye iko poa. So Kelvin, ulikuwa unaniambia nini?
Okay, kuna kitu moja. Kitu ingine serious mazee hadi nimestuka. Najua udem.
Mimi simjui, si nikwambia simjui.
Okay, udem ni beshte ya Esther.
Aha.
Na wamekuwa tu na Esther tangu kitambo na pia alikuwa beshte yangu.
Aha.
So aliniambia eti Esther alitoa kabol.
Aha. Aha. Ati alifanya nini?
Alitoa kabol.
Aha.
Hadi hata mimi nikastuka mazee. Na mwenye alikuwa anajisikia sijui honi na nini ati amechange aje.
So niwaulize, umeniita hapa because of Esther?
Kwani?
Aha.
Si mtoto wenyewe ametoa ball.
Aha.
Eh.
So umeniita hapa like unasema Esther ametoa ball.
Eh.
So you are meaning like Esther ametoa ball.
Eh,
Umesema unaitwa Kido.
naitwa Kido. Yeah, kabisa.
Wewe ndio uko na hizi habari. So unasema kwamba Esther kwanza mko related aje na Esther?
Esther ni beshte yangu.
Esther ni best yako.
Eh.
Since lini? Since lini? Unajua it's better when we be frank like nijua.
Tumekaa for long, like almost a year now.
Aha.
Yeah.
Almost a year.
Mm.
Aha.
Ulikuwa unataka nikwambie wenye kuko ama ni aje? Mbona una kimya?
So okay, ndio hiyo ni sawa. Unajua mimi nimeshtuka cause I never knew you. Like unajua Esther pia amekuwa best yangu.
Mm.
So I never knew you. So umesema ni year, nishangaa, aha.
Yeah, beshte yangu na I know her.
So aha. Aha. So ulikuwa unajua like walikuwa in a relationship na Kelvin ama sasa ndo unajua?
Nilikuwa najua si walikuwa mabeshte. Yaani huyu mimi na Kelvin na Esther ni mabeshte. Sasa siwezi kosa kujua.
Na ulikuwa unajua like Kelvin na Esther wana date?
Yeah. Eh, nilikuwa najua.
Aha. Aha.
Eh.
So wewe unasema kwamba Esther alitoa mimba.
Of course.
Aha.
Hiyo ni kitu yenye iko sure.
Aha.
Yeah, alitoa.
How are you sure about that?
Si nilikuwa naye hata akiitoa.
Eti?
Nilikuwa naye akitoa hiyo mimba.
Ulikuwa na akitoa mimba.
Yeah.
Ndio maana unajua mtoto wenyewe naona alikuwa alinona msee. Hizo dawa mimi sijui za
Kumbe ni mmea.
So wacha niulize.
ni alizitumia.
You mean like Esther alitoa mimba?
Alitoa, aliua.
Aliua. How can you be sure about that? Mimi naweza kuwaje sure about that nikisema yeye ni ukweli alitoa?
Si naweza kupeleka mpaka place yenye alitolea.
Aha.
Eh, najua.
So you mean to say like saa hii Esther hana mimba?
Hana mimba ya Kelvin, alishatoa mimba ya Kelvin.
Aha.
Yeah.
Hata unajua mimba si yangu, maybe hata ilikuwa ya Abdi, so iko hivi.
Okay.
Aje.
Ilikuwa nusu nusu. So unajua alikuwa na date na huyu jamaa anajiita Abdi.
Nusu nusu aje.
Ndio tena mimi, so maybe hata hiyo mimba iko yangu, lakini tuseme sasa ni yangu sasa, lakini sasa ni marehemu, mtoto ni marehemu.
Aha. So Kido, acha nikuulize. Wewe unasema kwamba unamjua Esther, si ndio?
Yeah.
Ulikuwa unajua ana date na huyu. Ulikuwa unajua boy yote mwenye anaitwa Abdi?
Wazi, but mimi nilikuwa najua ni Kelvin.
Aha.
Yeah, Kelvin.
Kelvin peke yake. So wewe ulifanya juu ukajua kwamba alitoa. Mlienda na Esther akaenda kutoa mimba ama ilikuwa vipi?
Ni Esther mwenyewe alinieleza about mimba ya Kelvin.
Aha.
Unaelewa?
Aha.
Venye alinieleza akaamua na anaenda kuitoa.
Aha.
So nilimpeleka mimi mwenyewe, akanipeleka place anaenda kutoa, mi nikampea psych na alitoa.
Mkaenda duka akaitoa.
Eh, like one week ago.
Aha.
Yeah. Kwani amwamini?
We? Eh? Okay, unajua we've been having stories mingi hapa katikati.
Amwamini?
Unaona? We have been having stories mingi katikati. Unajua juzi nimetolewa bunduki On set nikiwa kwa kamera.
We.
Eh? I wish I can show.
Unajua hadi hata siko na J story ndio nimeambiwa na Kido eti ude mama alitoa ball yangu. So mimi hadi hata sikustuka ama like ah.
Na usishtuke brother aje, na unajua kutoa mtoto wako, mtu atoe mtoto wako hawezi shtuka.
Ah, sisi tuko na jambo bwana, tulikuwa tumeachana na hii gigasia. Alafu sasa kuna boys alitokezea akasema ati alikuwa na date na alikuwaga na so
Hata kama maybe alitokezea after.
Okay. Unajua this guy alikuwa na date na Esther. Huyu ni pia ni rafiki yako, si ndio? Other than Esther, uliwahi muona na msichana mwingine kando?
Ah, sikuwahi muona.
Au kwa muona? Mlikuwa mnashinda pamoja ama mlikuwa mnashinda pamoja?
Most of the time.
Mlikuwa mnashinda pamoja.
Eh.
Na nimeona na feel like nikaa kudanganya because this girl cheat na mademu wawili. Akapatikana ako na mademu watatu.
Alicheat. Huyu Kelvin.
cheki sema ulikuwa unajua hiyo.
Eh, Kelvin.
Sasa mimi hiyo sijajua juu mimi sasa nitajuaje? Nitajuaje na mimi nilikuwa najua Esther ndo wake. Sasa mimi Kelvin hawezi kuja kuniambia story zake zenye anaweza kukatia huko nje. Sio Esther akiniambia nitaambia Esther. Sasa hizi niambia hizo maybe zilikuwa zake zenye sijui pia.
Zilikuwa fiche.
Eh. Zilikuwa maficho labda.
So acha niku Aha. So unasema Esther aliweza kutoa mimba a week ago.
Alitoa mimba ya ndio.
Aha. So alikuja kwako akakwambia.
Ndio maana mtoto wenyewe alinona.
Sasa surely kunaona na kutoa mimba. Mtu akitoa mimba ananona.
Si kutoa mimba zini akiwa na hiyo bole alikuwa amenona, hiyo ndio maanisha.
Aha.
Eh. Si mtu akiwa na bole ananona.
Aha. So alikuja akapita akasema, "Eh, Kido, mambo poa. Na feel kutoa ball. Twende unipeleke nitoe ama vipi?"
Ah ah, si aliniambia walikosana na Kelvin. Sasa ni kama hivyo ndio aliamua kutoa hiyo mimba.
Aha.
Shrinking zile za ilikuwa bolo zile shrinking ya mtoto wenyewe na wenyewe alikuwa anajifanya mtu holy sijui ho nime ati hata nikasikia.
Aha. How can I be sure about this?
Sasa tukupeleke mpaka place yenye alitoa.
Hata unajua wewe unamteteaga huyu mdem.
Eh?
Uko sure nikupeleke mpaka place yenye alitoa ndo amini?
That's what you need, like unipeleka hadi place yenye alitolea.
Sinaweza kupeleka.
Aha.
Eh.
Ama nipigie Esther mimi mwenyewe.
Ama tunaweza shikwa.
Ah, tuwezi shikwa. Kama tunaweza enda hadi huko ni sawa.
Unaweza shikwa manze, huyu aliua kiumbe.
Hapana, wacha nifanye hivi.
Alitoa.
Wacha ni credit nipigie Esther.
Na by the Kenya unajua abortion is a crime. Abortion inakuwa crime, so
Eh, sasa ndio nakwambia huyo daktari.
Fanya hivi. Na nikipigia Esther je saa hii simu nimpigie.
chungana naye.
Si umpigie tu.
Nimpigie niseme uko hapa. Direct kuna So the thing is, wacha tupigie Esther to confirm. Sawa? Acha tupigie Esther. Juu Esther niambie story kama hizo aliacha Esther kuna ball ameamua kulea juu babake alikubali.
Haya. So unaona mtoto wenyewe ana shrink. Hadi nilikuwa naona akikatia mwanaume fulani.
Let's confirm this.
Ati ni prank na alikuwa anakatia mwanaume wenyewe.
Akikatia
Alikuwa anakatia mwanaume wenyewe wapi?
Acha kujifanya hujaona vitu zinaendelea.
Si mwana ama si mtu?
Sio kujifanya hujui vitu zinaendelea msee.
Acha nimpigie Esther peke yake na atasema hapa and then we confirm it.
Definitely anaweza ruka.
anaweza ruka hana mimba ama hajatoa.
Acha tumpigie.
Ataruka tu.
Acha tumpigie. Esther, mambo?
Eh, poa.
Ni Levyne anaongea.
Eh,
So nakupigia simu hapa, nimepatana na rafiki yako fulani hapa.
mhm.
Anasema anajiita Kido. Unajua rafiki yako anajiita Kido?
Anaitwa nani?
Kido, Kido, Kido.
Mhm.
So nimepatana na yeye hapa, anasema kwamba uliweza kutoa mimba na yeye aliweza kukupeleka au ukaweza kutoa mimba.
Mhm. Mm.
Ndio huyo hapa, hebu ongea na yeye. Hebu ongea na yeye. Ongea na Esther.
Hello. Hello.
Esther, ongea na yeye ndio huyu.
Eh,
Ongea.
Hello.
hello.
Mambo.
Poa.
Ni Kido, unanikumbuka ama umenisahau?
Eh.
Esther,
Mm.
sijui mbona uko that tensed up.
Ni kutoa ball.
Ah ah, tulia Kevin tafadhali. Hiyo tunaongea na Esther. Esther.
Mhm.
So Kido amekuja hapa
Mm.
anasema kwamba ulienda ukaabort mimba. Ni jambo la ukweli?
Mbona anadanganya?
Eh?
Umde
Mbona anadanganya?
Anasema kwamba ulienda ukatoa mimba. Na anasema
ako na mapicha.
Eh? Anasema hadi anajua place mlienda ukatolea. Ni ukweli Esther, unajua kama umefanya hivyo ni jambo lingine mbaya sana.
Unajua sasa, unajua hizo story sasa zinakuwa mob juu huyu hata huyu mtu simjui. Mbona nitoe mimba?
Haujui kido.
Ah, simjui.
Sasa unaniruka.
Eh?
Eti?
Anasema unamruka, anasema ni beshte yako.
Hapana, hapana.
Eh?
Simjui haki.
Esther, acha nikuulize.
Anadanganya.
Esther
Mbona nitoe mimba? Wacha kwanza, kwani nilitoa mimba lini?
Si mlikosana na Kelvin hivyo ndo uliniambia.
Ai, hapana.
Acha kuruka mambo.
anasema vipi? Eti ulienda na yeye ukafika kwa daktari hadi ukatoa.
Tafuta support system.
Mi ningeomba sasa basi nimuone nimjue juu simjui.
Haumjui?
Na mi sijatoa mimba bado.
Mimba ulitoa?
Mi sijatoa.
Lakini mbona alikonda?
Unasikia na Kelvin, unajua niko na Kelvin hapa.
Ama tuende hosi tupime basi.
Eh?
Basi tutaenda tu hosi tupime. Juu sasa hii inakuwa too much. Mbona Kelvin anatafuta watu wakinini?
Lini?
Anataka kuni
Anadanganya, alitoa boli ya keki.
Hmm?
Mbona ananitafutia watu wakinini wakinichomea jina langu?
Sasa si nyinyi wote mlikuwa mabeshte wangu, lazima nimtafutie.
Mimi haki simjui, hata huyo simjui haki.
Eh.
Manza ameniruka.
Simjui kabisa.
Anasema tunamruka.
Kuja na tunasema kuruka.
Hapana, mimi simjui, simjui.
Eh? Eh?
Mbona tunajuana na Kelvin kama mtu
Mi hata sijui sura yake na sijai muona.
Eh. Okay, Esther. So what I do, nasikia ni kama credit yangu inaisha. Wacha will plan confirm that. Esther, kama itakuwa umefanya hivyo utakuwa umekosea kila mtu na umekosea hadi babako.
Hapana, kitu nimefanya, wacha tutaenda tunini, tujue.
Wako. Eh?
Tujue kweli, tutaenda tupime.
Kesho uko free?
Kesho nikitoka.
Credo imeisha. Credo imeisha, direct usijali na kubuyia credit sahi. So Esther anakana kwamba anasema hakujui.
anijui aje? Mbona Kelvin ananijua?
Eh?
Si ujiulize swali, mbona Kelvin ananijua? Alafu Esther akose kunijua? Ni kuruka.
Ni kuruka naruka.
1 2 centimeters, 2 centimeters, 2 meter. Ameniruka hapo kweli.
So you are sure about this?
Yeah, I'm sure.
Kelvin.
Na kwanza wewe unaamini?
Wewe unaamini au uko wapi?
Okay, mimi okay, unajua sasa mimi siwezi sema like naamini ama siamini.
Eh. Ona kwa sided na Esther, so maybe hata picha hapa sioni hata issue hata kuambia sijui uone.
Si story unajua
Because hata huwezi amini. That's the fact. Unakuwaga na ubich. Mnakuwaga hivi.
so okay. The reason as to why huwa nakuanga side ya Esther sana na mimi si juu ni dem.
Juni dem. Juni dem.
Si juu ni dem. Because after looking at this nini tukiangalianga this vile zinaendeleanga,
Okay, wewe ulipata proof gani basi ndio ukakuwa the side ya Esther?
eh?
Ulipata proof gani?
Okay, proof according to tulikuwa tunapatana patana, there was too many proofs, unaelewa?
Ka gani ya example?
There were proofs zilikuwa zinafanya nini hapo. Sawa? And looking from the things
Okay. Na story ya Abdi, because by the way niliona ukimtetea Esther ukasema sijui oh mkiwa na Esther nini na nini.
nani? The thing Abdi hakuja na simu yenyewe alikuwa na ameandika that text ama amesave.
Aha. Okay, usilionaga si pia ulipewa simu na mbona hukutaka kusoma hiyo like venye ulikuwa umepewa simu, mbona hukutaka kusoma at least you confirm everything like Abdi si ulisoma chat peke yake ukaona DP, mbona huku juu wewe ndio ulikuwa hapo hivyo na ulikuwa unafaa uone like mbona ukuona namba, mbona hukutaka kusema story na namba?
So wacha nikwambie, Abdi alinipatia simu.
Unaona kwa ni ile, wacha nikwambie iko hivi, wewe utakaye kuchafulia udemu, utakage aonekana ni mbaya na ni ukweli.
Sikiza bro. Okay, mimi sitaki si kuchafua. Wacha nikwambie the thing is,
Hata kama mtu ni mbaya haufai kumtetea hivyo.
Sasa mimi nachangia hapo.
Hata ukimtetea mazeni hivyo
so hayo unajua kitu iliyofanya nitetee huyo dem, it's because
Ako side yake hivi.
juu ni dem.
from the looks za vitu
Na ukipata ni ukweli, hiyo boli haiko.
nikipata ni ukweli then I judge him wrongly. Nitamjua, yani nitamjudge like kuwa mtu mbaya. Unasikia?
Saa hii hatuamini.
Eh?
Sasa hata najua hata kuna kitu tunafaa kukwambia.
Si itakuwa kitu ananiambia like kufanya nini.
Because unajua from the looks mazee, unataka kuonyesha the other side.
Sawa?
Lakini ikifika story na Esther, msee unakaa unanyenyekea, sijui kama unamdai ama.
Hai, hapana, ni mdai mbona?
Dai na mimba yako na
She is my friend.
Huyo ako na yeye.
mumeo.
So, okay, check it.
Lakini mumeo ushatolewa hadi hakuna.
So the thing is, let's not complicate vitu hapa.
Ah, mimi hadi hata sikudai story na Esther.
Let's be realistic. Let's do vitu zenye tumekuja hapa, sawa? So, ikifika place tatu tunaanza kuongea vibaya, it's not a good thing.
Hakuna kuongea vibaya hapo. Si nimesema tu ukweli mimi.
Eh? So, mimi nasema the reality. Sawa? And that's the reality.
Okay. The reality ni?
The reality ni Esther, I'll confirm it kwamba hiyo mimba yuko ndo niamini.
Oh.
Unasikia? Sitakaa hapa like niseme ah, nimeambia kido amekuja hapa.
Na mbona unajua kitu inanishinda ni ile time ulipewa simu na Abdi, si ndio hivyo? Ukaambiwa ucheck everything. Shida ilikuwa nini uende uclick tu hapo hivyo kwa namba at least ndio ujue. Shida ilikuwa nini?
Eti? Rudia.
Ile time venye ulipewa na Abdi simu, venye uliona ukasoma chats kutoka juu nini na nini hivyo. Between Esther na Abdi, si ndio hivyo? Shida ikakuwa ukaona DP, si ndio hivyo? Shida ikakuwa nini ngumu kabisa kufinya tu hiyo namba uone kani Esther.
The reason as to why sikupata that time ya kuguza that number, the whole interview I was confused because the things that vitu zilikuwa zinaongea hapo sikuwa like I was like ni kitu out of the nini, unasikia?
Na ulikuwa How? Ah, hiyo ni kutudanganya. Acha kudanganya bro, acha kudanganya, acha kudanganya.
Like ni out kabisa, vitu hazingiani kabisa. Kuangalia from those charts zilikuwa zinaonekana vizuri.
Acha kitu mimi inanishindaga, wewe utakagi kuingia into deep kabisa na umo malaya huyu. Story kama ni story yake. You're always there. Always there.
So unajua from the looks, unajua
And that story kwanza ukaenda ukaambia madhi yangu sijui ati story na ati kibunduki ilikuwa yangu.
esti sikuelewi.
Sile ukaambia ati bunduki ilikuwa yangu ati ninakuwa na huyu jamaa.
Bro, acha nikuulize. Usikia mbaya nikisema kwamba Kelvin bunduki ilikuwa yako nikisema kwa mamako?
Kwa ni bitch.
Bro, matusi si kitu mzuri. Sijakuja hapa matusi. Sawa? I've come here because umeniita na this girl hapa alikuwa na evidence ya kusema.
Okay, sasa hadi unaona unataka evidence gani tena? Ama by the way lazima uende basi na yeye huko hivi.
Acha kunigonga hivi. Sawa?
Usiniambie sasa bro.
Sawa. So me the thing nakwambia ni hivyo. Unasikia? Eh?
Najua inamuuma.
Eh? Sasa acha nikuulize, umewatch those episodes?
Inamuuma.
Eh? Ulisikia mahali popote nikisema eti hiyo bunduki yenye Abdi alikuwa nayo ni ya Kelvin?
Okay, na madhi yangu aliingiaje hadi kwanza unajua venye ati hadi namuuliza ni madhi yangu ni kama like ati walikuwa wanajuana na Abdi. Ati unajuana na Abdi. Really hadi madhi yangu anaingizwa hiyo story. Si ungekataa hadi ai fuck mazee.
So kama inafikia place tunaweza kunini, usiniguze.
Mimi hata bro.
Unajua sasa nikiita wale wasio huko nyuma itakuwa another story.
Suite kwenda, suite.
Sawa? Itakuwa another story.
Na tuna zingine wananipisigi tu hapo.
So mimi nimekuja hapa in peace. Sawa? I'm here in peace.
Ukiweza enda ni pieces basi.
Sawa? Kama utaenda in pieces, acha nikwambie, ikikuja kufikia,
And then ukasema ati bunduki ni yangu. Na by the way, mbona ulisema bunduki ni yangu?
acha nikwambie bro, usijaribu kunigonge that design unaniguza guza.
Ndio nakwambia mbona ulisemaga bunduki ni yangu?
Sawa? Ulisikia place yote nikisema bunduki ni yako? Ama unaweza kujishika wewe peke yako? Eh? Unataka kuanza kujishika wewe peke yako?
Tukasema ati bunduki ati tulitoa na aje si tulikuwa naye ghasia.
Hmm? Unataka kuanza kujishika wewe peke yako? Bro, usianze matusi hapa. Hiyo story kama
Hadi vitu naonaga na comment vitu naonaga huko hivi nashindwaga hata sijui mbona tunafanya hivi.
okay, kani story kama hiyo, then let's end this shoot here, sawa?
So wewe
So, ai bro, acha kunishika hivi bro.